Hii ndiyo utamu ya Nairobi, si ndio? Nairobi sihami.
Na baada ya kukabiliwa kwa muda, baadhi ya wasamaria wema walimwondoa kwenye eneo la hatari, akikimbizwa hospitalini kupokea matibabu.
Kama hujalikwa kwa mkutano yoyote na wewe sio memba, usikuwa unakuja. Ukikuja utapatana nayo, ukikuja utapatana nayo.
Mimi siwezi encourage Morara akufie hii nchi. In 2 years time, hata hatutakuwa tukikumbuka vile alikuwa anakaa. I mean, what do you remember about JM Kariuki apart from the manner of his death? But again, inaweza kuwa ni destiny yake kukufia hii nchi. But if he's what I think he is, it won't be easy to eliminate Morara. And if they don't manage, he'll rough them up vile anasemanga. I believe in order to fight your oppressor, you need to study their psyche so that you can preempt their next step. I've been seeing comments mingi, watu wanaulizanga, ai, tuna deal na wenda wazimu. Is this guy a madman? Ruto is not a madman, unfortunately. He's just dark. So the weakness we are doing with these guys, we don't read on him, we don't study him. That's why we can't beat him, by the way. Sorry to say this, we might not beat him because we don't take time to study on who we are dealing with. What I came to discover about this guy is he's a Machiavellian. Who is a Machiavellian? A Machiavellian is someone who has the darkest personality that exists. In psychology, there is something known as a dark triad. Those are the three darkest personalities. That is, psychopaths, narcissists, and the worst are Machiavellians. I didn't realize until today that Morara is actually a Machiavellian. And that's why he finds it so easy to imitate this guy. And that's why he's the best person to beat this guy. And I actually think that Ruto sees his younger self in Morara. I was reading a quote and it says that in order for you to stand against your oppressor, in order for you to fight your bully, you must be made from the same cloth as them. You and I can't fight this guy the way Morara does. And why is that? Why is that? Because we are not made from the same cloth as them. But them, wow, really, they are made from the same cloth. Yeah? That's a baby Ruto. Morara is a baby Ruto. That's why he's a perfect person to fight this guy. Prove me wrong. Prove me wrong. Ebu think about this guy in 1992. Isn't that Morara? The same ambitions. Isn't that Morara? Isn't that him? It's totally him. But how did he become this? How did he become this? When did he become a monster? Between the age of 29 and I think he's 57. How did he become this person? How? Morara has the potential of becoming this guy.
Look at what young man Kebaso Morara is doing. Maybe just decided, me, I'm going just to follow the failed projects and showcase to people. This was launched this time, money was spent here, amount.
Yes.
So if Kenyans are actually serious, they should consider such a young leader. And some of us at our age now, we can just retire. Wake up in the morning, I go back to law school and teach law and get consult and make some good money, travel the world while young people are in charge of the country. Huh? I mean, I wouldn't mind that. I wouldn't mind that. The reason I'm in politics, I mean, I'm proactive in politics because me, I think I feel it's bad for us to just keep quiet about what's happening in the country.
Wewe Gachagua uliona watu wa Mount Kenya, Mount sijui Elgon, Mount Kenya ule wa kwenyu ndio uliona kama ni watu. Watu wengine haukuwachukua kuwa kama watu. Wewe mapema Usubuhi enda ulinde watu wa kwenyu huko, sababu we mwenyewe ndio umeleta ukabila hapa. Wewe ndio umeleta ukabila, hakuna mtu mwingine ameleta ukabila hapa, ni wewe mwenyewe. Haya, sahii unasema eti unaomba msamaha. Waomba nani msamaha? Na uliomba kama umesimama mahali gani? Juzi kwa TikTok ninaona umemweka Raila kama mtoto wako, ukiongea ukipoint picha ya Raila ukisema ndiye anakupiga vita. Wewe mwenyewe ulimi yako ndio inakupiga vita. Manake mtu mzima huwezi kuwa unaongea ni kama uoni mbele wala ufikiri kesho. Sisi tulikuchagua kama mtu mkubwa ambaye tunajua Gachagua ni mtu mkubwa, akili yake imekomaa. Kumbe ni mtu mkubwa tu, lakini akili yako haijakomaa. Gachagua, rudi nyumbani, enda ulinde wale watu wa kwenyu ambao una defend kila usiku, kila saa ngapi, kila saa ngapi.
Sasa wachungaji, umeona hii ni public participation. Umesema tupatie mama wajane. Alafu nikirudi Nairobi, ile motion ya kupeleka Riggy G nyumbani nimpeleke nyumbani. Basi wananchi wamesema na hiyo.
But what is it? Because Kenyans are saying remove both, yet we know that Parliament is dealing with a motion that is specific to Rigathi Gachagua.
Very briefly, Sam, I have no problem, and no Kenyan should have a problem with a motion to remove the president or any other member of the cabinet. But the point I'm emphasizing is this. That motion is not the subject, that intended motion is not the subject of today's conversation and is not the subject of the impeachment. Gachagua will not be saved because other people are more corrupt than him. He will not be saved because kufa dereva, kufa makanga. And I'm telling you as a political question, in terms of conceptual clarity, Sam, impeachment is political as it is legal. I have clarified that as a political question, if the president feels that there is gross insubordination, or the political party in power feels there is gross insubordination by the deputy president as against the president, impeachment can happen at that level. Number two, impeachment is also legal in the sense that as other than making sure that due process safeguards is respected, on the legal question, and I've raised only one, even if the president wished to protect the deputy president, we cannot accept or rationalize a conversation that makes us tolerate some very divisive, dangerous ethnic politics just because everyone is doing it. We cannot rationalize, we cannot accept divisive ethnic politics.
Gava inaninunua aje na watu wameinvest pesa kwangu? Wananinunua niende wapi?
Sio kupatiwa 100 million na gava.
Naenda kufa. Hiyo ni Hiyo ni kujichafua.
Ucheze chini.
Guy, hata siwezi taka kusikia.
So unaitwa tu chini ya maji unaambiwa ni aje bro? Na 200 million. Cash.
Siwezi hata 1.5, hata 1.5 billion.
Napangiwa hivi kwa floor. Okay, 2 billion basi.
Siwezi guza. There is nothing that is worth your reputation. I can assure you that. Me, money is not worth my reputation. Unaona economy improve sahi?
Yeah.
That money I can make it. Without theft of public funds and without donations.
Ati ukitaka kudeal na Wakikuyu unachukua serikali kwanza ndio unaweza kudeal na hao Wakikuyu. Akasema inawezekanaje kabila moja ndio inaendeleaga hii Kenya? Inawezekanaje kabila moja ndio imejaa hii Kenya? Katikati ya Gachagua na Ruto, nani ako na ukabila? Katikati ya huyo mwenye anaambiwa ati a black man with a black heart, Ruto ndiye ako na a black man with a black heart. Huyo ni Ruto. Lakini wasijaribu kusema ati Gachagua, watu watoto wa Gachagua wako kazi. Wa Ruto hakuna, wote wako kazi watoto wa Ruto. Na ile kuiba wameiba, juzi alinunua ndege 7. Hiyo ndege 7 alipigiwa na mtu hesabu. Alipigiwa na nani hesabu hiyo ndege 7? Lakini watoto wa Gachagua wako kazi. Kuna mtu anatafutaka kazi hii Kenya ukuwe maskini, unatafutaka kazi ukuwe tajiri. Wenye yeye ameiba amekuwa tajiri, hata si kutafuta juu ya ni kuiba.
Ni machungu ya James Kanyori anayeugua ugonjwa wa figo. Hii ni mara yake ya pili hii leo kufika katika hospitali moja ya kibinafsi jijini Nakuru kwa huduma za kuoshwa figo. Kanyori amekuwa akipokea huduma hizo kwa mwaka moja chini ya bima ya NHIF. Sasa ametakiwa kulipa 8,500 kuhudumiwa chini ya SHA.
Mzee, fanya hivi, uende waambie watu yenyu watoe pesa.
9,500. Na sasa mimi sina mahali ya kutoa pesa. Mimi ni mzee miaka 76. Sina pesa. Sina mahali nikiomba.
Kanyori ambaye ni mwingi wa machungu aliondoka katika hospitali hii ya kibinafsi bila kuoshwa figo.
Saa hii niko mgonjwa. Damu haendelei. Sasa damu haifanyi kazi sasa, sababu sina figo.
Florence Nyandieka ambaye amemleta mumewe kupata huduma hizi akieleza masaibu ya kukosa fedha za kulipia huduma hizo.
Sikukuwa na hiyo pesa, ngakaa patara ya kukuja Tuesday, ngakuja leo ngauza mbuzi mbili, ngakuja kumtibu hapa. Lakini wiki ingine sioni mahali nitaenda niende kuuza kitu, sina kitu yoyote ya kwenda kuuza tena nimulete hapa.
Ati mtu ameajiriwa na serikali anatumia ofisi ya serikali, matapeli na wakora, eti kuendesha fitina na vitisho kwa magavana, kwa wabunge, kwa wananchi, ati usichukua msimamo huu wa kisiasa, tutakutumia KRA, tutakutumia EACC, tutakutumia DCI. Mimi nataka niwaambie wananchi wa Kenya, hakuna mtu ametumwa na rais ama mimi ama mtu yeyote kutisha mwingine, na hakuna mtu wako na haki kutisha mwananchi kwa mambo ya msimamo wa kisiasa.
Mambo ambayo Deputy President Rigathi Gachagua anayafanya ni mambo ambayo aliona bosi yake akiyafanya. In fact, anashangaa kwa sababu yeye ni student wa Ruto. President Ruto akiwa deputy hakuwahi muonyesha Uhuru heshima. Alikuwa anaambua wacha siasa za kutangatanga, anatangatanga dabu. Anaambua fanya hivi, twende kwanza tufanye kazi ya wananchi, anaenda kufanya mambo ya siasa. Alikuwa anafungua barabara pande hii na tractor ya green, akikakaa baada ya miezi 6 anakuja pande ile nyingine anafungua na tractor ya yellow. Wakaendelea na siasa, wakachapa siasa, wakachapa siasa mpaka wakati ulipofika Uhuru Muigai Kenyatta akachoka kwa sababu ana makamu ambaye hamsikizi. Sasa Riggy G kumbe alikuwa anachukua notes. Anasema what was Ruto doing akiwa deputy? Na yeye anajaribu, kinalipuka, anashindwa, kwani nimefanya makosa gani? Na mimi nafuata steps za boss wangu. Haya, kitu kingine boss wangu alikuwa anafanya, look for sympathy. Enda ufanye kitu ambayo itafanya watu wakuonee huruma. Na yeye anakuja anatafuta sympathy. Anaambua kinamlipukia tena. Kwa mimi siwezi mblame Riggy G. Mimi naweza sema alijifunza katika shule ya siasa ya Ruto. Na sasa anajaribu zile lessons ambaye alifanya kwa boss wake on his boss, lakini inakuwa ni kama inaleta shida. Mwisho kabisa nijaribu kusema hivi. Mnasema Deputy President Rigathi Gachagua amefeli katika kazi ambazo anafaa kuwa anafanya. Swali la kwanza ni kazi ya Deputy President nchi hii ni gani? Katiba inasema principal assistant to the president, kumsaidia rais. Sasa ni kazi gani alipewa na rais ya kumsaidia akashindwa kumsaidia? Hajatumwa ng'ambo akashindwa kwenda ng'ambo, anaweza furahi sana hata wagawane hizi safari. Kama ni kwenda kuongelelea mambo ya Adani, hajatumwa atudanganya akakosa kutudanganya. Juu hiyo ni kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali hii ya kudanganya Wakenya.
Sijaongea hapa ni Bomet na msitulete hapa. Mimi nasema hii, William Ruto, Mr. President, tunakupenda. Lakini if you want Rigathi to go home, get ready also to go home. And I can say without fear of contradiction, Mr. President.
Sisi tulipiga kura sababu tulikuwa tunataka development. Saa hii ni mwaka wa pili. Tunangojea development, unarudi na karatasi tujaze tuimpeach deputy president. Nyinyi mlienda ofisi, mkapigana kwa ofisi, mnatuletea ground. Wewe mkipigana ofisi, kaeni hapo msolve mkiwa UDA hapo ofisi, msikuje ground. Sisi tunangoja barabara, tunangoja maji na tunangoja stima. Hiyo yenu hapana.
Jana nilisikia kuna watu kimbilio na ingia mbio mbio, nikapashwa habari nyumbani na mimi nikatoka mbio. Nikaingia ndani nikasema kuna nini? Nikifika pale na Otongolo ndiye ambaye ni speaker. Tukasikia hapa kuna fomu zataka zijazwe haraka haraka na zatakiwa zipatikane kesho zende zikaangaliwe. Tukaganyiwa fomu.
Makalamu yakaenezwa, nikapewa fomu ya kwanza, nikajifanya sijui kuandika na sijui Kizungu, nikaandikiwa. Nikaandika jina tofauti, nikaandika namba tofauti. Lakini ile fomu ikaandikwa yes. Mimi nilipoona yes nikajua hapa huyu ananiandikia ni yes na mimi nitasema yes. Nikapewa fomu ya pili, ikaambiwa hiyo ni mbaya. Nikazunguka nayo kama mjinga, nikatafuta tu Mjaluo mwerevu. Nikamwambia hebu nijazie hii fomu, mimi sijui Kizungu. Akajaza tena, akaweka yes. Nikamwambia umpotea shimoni. Nikatafuta mwanamke Mkikuyu, nikamleta karibu, nikamwambia ndugu yangu, hapa mimi nachezwa shere, mimi ni no, wananiandikia yes. Ziko wapi hizo fomu? Nikampa, akazikunja kunja, akazitia kwenye bagi lake. Akanichukulia fomu, akanipandisha juu kwa jukwaa, akanambia keti hapa. Yule mwanamke akaja akajazia fomu vizuri na akaandika no.
Ona mpaka kijana mwenye ameproposiwa na Gen Z, Morara Kebaso, presidential candidate 2027, Mungu akipenda, anapigwa mpaka na viti katika Bomas of Kenya, ambayo hiyo ndo kama ilikuwa mfano ya kuonyesha nchi zingine venye hiyo public participation inaendelea katika taifa letu ya hii impeachment ya Gachagua. Tunaona anapigwa na viti akifukuzwa. Swali langu ni je, Mheshimiwa Spika, kwani ule kijana Morara Kebaso si Mkenya? Ni Mkenya. Na vitu kama ni makosa amefanya oversight ya kuelimisha ya oversight ya government, ambao hakuna kitu amekosea mbaya. Na mimi nikiangalia Mheshimiwa Spika, ile ni ishara kuwa ile Bomas kulikuwa na mrengo fulani yenye ilikuwa na control ile Bomas. Ndio maana wale watu walikuwa wapinzani, wale watu wanafanya oversight ya government walikuwa wanafukuzwa na viti, Mheshimiwa Spika.
Ruto saa hii hata shetani yenyewe shetani amemwacha afanye kazi Kenya. Shetani sasa alienda huko nchi zingine. Hapa Kenya ni Ruto ndio afanye kazi kwa sababu yeye ni rafiki na shetani, wameungana hivi. Kwa sababu vitu ambavyo anafanya sio mtu wa kawaida. Kitu ya kwanza, ana utu kwa wananchi wa Kenya. Umejivalia ngozi ya kondoo. Umejivalia ngozi ya kondoo. Kule ndani ni umbwa mwitu. Kule ndani ni umbwa mwitu.